Eh? Oh, asante. Naomba slide change. Habarini za mchana. Habarini za mchana. Habarini za mchana. Wow, wow, wow. Kwanza kabisa najisikia mtu wa thamani sana kusimama mbele ya watu kama nyie. Na napenda kumshukuru Mungu sana kwa kunipa hii nafasi. Napenda kuwashukuru our host for the day, Venance. Thank you so much for an amazing introduction. Pauline, thank you so much. Napenda kuwashukuru all the leaders ambao wamezungumza hapa kabla yangu. Thank you so much. Napenda kumshukuru our leader, sponsor and mentor, Captain, for saying yes to your purpose. May God bless you. Naomba mjipigie makofi wote wote mlioko hapa siku hii ya leo. Na hakika mimi nikikaa hapa juu ni kuangalia, naona jinsi gani ambavyo mmependeza. Mmependeza sana sana sana. Na I'm also nervous. Unajua, thank you. I've been into global stage, but every day ninapopewa nafasi ya kuzungumza, kwa kweli naweza kusema sijawahi kuzoea. Sijawahi kuzoea stage. Na one of my mentors alishawahi kuniambia, siku utakayozoea tu ndio mwisho wako. So hautakiwi kuzoea kila siku, upate nafasi ya kujifunza, upate nafasi ya kuona kama vile ni umepewa nafasi ya upendeleo ambao haitakaa irudie tena. Having said that, naomba niende moja kwa moja kwenye topic yangu ya leo, na mimi naweza kusema kwamba this topic is so close to my heart. Ipo na ni topic ambayo binafsi naipenda sana sana sana. I've been in the business for 15 years and it just looks like yesterday ambapo nilipata nafasi ya kualikwa kwenye session nikafunguliwa about this opportunity, and today my life have been a total transformation. So we mgeni ulioko hapa leo, inawezekana you are a brand new distributor, inawezekana bado hujaanza biashara, labda you are about to join the business, inawezekana uko miaka 5, uko miaka 10, lakini kile ambacho mimi naenda kukizungumza, only if you'll be open minded, ukawa upo tayari kuwa kama sponge kupokea na kuona jinsi gani ambavyo unaenda kukifanyia kazi, I promise you, I promise you, your business shall never be the same. Ni vitu ambavyo nimejifunza muda mrefu, ni vitu ambavyo ninaviishi, na labda ndio maana leo mtu aliyenipa nafasi ya kuja kuzungumza hapa leo ameweza kunipa, kwa sababu I'll be speaking with my experience of 15 years in building my global business. So moja kwa moja nitaomba niende, naomba nisaidie Wilbert. Okay. So thank you. On launching a brand new distributors, kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tuelewe. Na mimi binafsi, if I have an opportunity kuweza kufanya kazi na wewe, inabidi uanze kuelewa kwamba mimi nina values, au sisi kama kampuni pia tuna values. Tunaweza kusema misingi ambayo unaweza na wewe ukaishi ikakusaidia kuweza kujenga biashara vizuri. Sasa ukiangalia kama leo naweza kupata nafasi ya kuweza kupartner na wewe, nitakwambia sisi hapa tutakusaidia kuweza kumaximize potential zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuumba, ametuumba with amazing potentials. Lakini it's so unfortunate kwamba mara nyingi hatuwezi kumaximize zile potential zetu. Na ndio maana Myles Munroe alishawahi kusema kwamba watu wengi wanakufa, wanaondoka na vipawa vyao na vipaji vyao, na sehemu tajiri ni kaburini, kwa sababu watu wana uwezo mkubwa lakini hauutumii mpaka siku wanaondoka duniani. Benjamin Franklin akasema kwamba watu wengi sana wanakufa wakiwa at the age of 25, lakini wanazikwa wakiwa at the age of 75. Why? Hapo katikati anaishi tu alimradi ameishi, hawezi kumaximize ile potential yake. So by partnering, kwa kuweza kupartner na sisi, tutaweza kukusaidia kuweza kumaximize potential yako. Inawezekana wewe ulishawahi kukata tamaa kabisa ya maisha. So by meeting this opportunity, naweza kusema kwamba huu ndio wakati wako wa kwenda kufungua zile ndoto zako na malengo yako kuweza kuyaishi. So namba 2 nitakwambia jinsi gani ambavyo Okay. Oh. Sina. Niendelee tu.
Hii hapa, hii ndo ya next.
Yeah, next. Special purpose. Tuko hapa duniani kwa sababu fulani. Hauko hapa kwa bahati mbaya. So Mwenyezi Mungu amekuweka hapa duniani mpaka sasa hivi kwa sababu kuna a purpose ambayo lazima uweze kuitimiza. Obvious you will achieve all of your goals. Na sisi hapa tutakusaidia sana. Kwenye kampuni yetu tunakuambia wewe leta malengo yako na sisi tutakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukayatimiza. So we have business goals, we have career goals, maybe tuna personal goals, you have your spiritual goals, whatever goals. Yale malengo yako ambayo upo nayo, sisi kazi yetu ni kukusaidia wewe kuweza kuyatimiza. And finally, tutaweza kukusaidia jinsi gani ambavyo unaweza ku-impact the lives of others. Unajua tunategemea wewe kwa kuwepo around this company, kwa kuwepo na sisi utaweza ku-impact the lives of others in a positive way. Na mimi ndio maana nimeanza kumshukuru kiongozi wangu hapa kwa sababu yeye ameweza kuni impact mimi, na doing that na mimi ninaweza ku-impact the lives of so many people globally kwa sababu nilishakuwa touched, I'm also touching the lives of others. So tunategemea wewe kwa kuwepo hapa, we want to see hata watu ambao wanakuzunguka waanze kukuambia kwamba we see changes. Kuna watu upo nao kanisani, kuna watu upo nao ofisini kwako, msikitini kwako, watu ambao wanakuzunguka, maybe ndugu zako wataanza kukuambia sasa hivi tunaona mabadiliko. Sasa hivi tunaona mtu ambaye amebadilika. Maybe inawezekana ukawa ni mtu ambaye una malengo, vitu ambavyo unavifanya. Wale watu ambao wanakuzunguka watakuwa wa kwanza kuanza kuexperience changes ambazo zinatokea katika maisha yako. Lakini kitu kingine cha muhimu sana, we want to leave a mark in this generation. Mimi naomba nikuambie wewe mtu ambaye umepata nafasi ya kuwepo hapa siku hii ya leo, umepata opportunity ya kuweza kupartner with this amazing company. Kazi yako wewe ni kuweza kuacha alama kwenye mioyo ya watu. Na wanasema utakapoondoka duniani, tusiende kukutafuta kwenye makaburi, tukakutafute kwenye mioyo ya watu, maisha ya watu ambayo yamebadilika. Kama wewe ni mmoja wapo, naomba ujipigie makofi ya nguvu sana kwa kuweza kuwa tayari kuweza kubadilika. Sasa mimi binafsi kuna vitu ambavyo ninaviamini na ninaviamini kwa sababu nimeona so many people, kuna watu ambao wanapata opportunity ya kufanya kitu kimoja with the same marketing plan, maybe with the same product, maybe with the same mentor, lakini kuna mmoja ana uwezo wa kwenda mbali sana na mwingine maybe asiweze kureach ndoto zake zote ambazo yupo nazo kwenye maisha. Kwa nini kuna watu wengine wana uwezo wa kwenda mbali sana na wengine hawawezi kwenda mbali sana? I personally believe in how you are going to package yourself for success. Na nitakuonyesha jinsi gani ambavyo you can package yourself pamoja na vitu vyote ambavyo utaonyeshwa, lakini pia unaweza ukajiposition kwenye nafasi ya wewe kuweza kuweka kwenye nafasi ya kufanikiwa. So the very first thing, unaweza kudiscover purpose yako. Na unapo discover purpose yako, mimi naweza kusema kwamba inakusaidia wewe kuweza kujua vitu gani ambavyo nitadili navyo na vingine havitanihusu. Unajua kuna saa unafanya vitu ambavyo havikuhusu. Kuna saa unaitwa kwenye sessions ambazo unatakiwa ujiulize, does it align with my purpose? If not, maybe sihitaji kwenda. So unapoanza kudiscover purpose yako, nitajaribu kwenda haraka because of time, unaanza kuidentify passion yako. What are you passionate about? Unajua wanasema kuna vile vitu ambavyo unavifanya bila hata kutumia nguvu. Na mimi ukiniuliza labda nitakwambia is speaking and writing. I'm passionate about that. So unaweza kuanza kuangalia passion yangu ipo kwenye maybe kuzungumza, lakini pia utaangalia what pains me the most. Ni vitu gani ambavyo huwa vinaninyima raha? Nikiona labda wanawake ambao hawajitambui, nikiona labda watu ambao wanahitaji msaada wanashindwa kufanikiwa, inaweza ikawa my burden or passion or pain. But last is your strength. Strength yako ipo kwenye vitu gani? Hapo yote hiyo itakusaidia wewe kuanza kudiscover purpose yako. But another thing hapo tutaangalia jinsi gani ambavyo unaanza kudesign your mission statement. Na mission yako inatokana na vile vitu ambavyo tulivizungumza awali, kuanza kuangalia purpose yako kwenye maisha. Na unapoangalia kwenye designing your mission statement, labda mimi naweza kusema makampuni mengi sana yana mission. Forever sisi wenyewe tuna mission yetu, tuna mission statement yetu. Ukiangalia makampuni mengi sana, nchi kama nchi ina mission, inajua inataka kwenda wapi. What about you?
Kwa nini wewe leo hii usiwe na mission? Mimi nikiangalia mission yangu kwenye maisha is to empower, to inspire and motivate. Ninapokutana na mtu, mimi sitaki kukuchangamsha changamsha tu nikakuacha. Nitakuchangamsha lakini nataka nikuempower. Nitakuempower wapi? Kwenye areas maybe personal development, it can be finance or whatever area, but I empower, I inspire and motivate professionals, especially women, to discover their purpose, realize their dreams, build their businesses and achieve their goals. I do all this through speaking, nazungumza, ninaandika kwenye mitandao ya kijamii, na pale ninapoandika siandiki kwa sababu nataka followers, naandika kwa sababu nakumbuka ni mission yangu kwenye maisha. I network, but I also lead. Mungu amenibariki with a organization ya watu ambao nawaongoza. Sasa hiyo itakupelekea kwenye kitu kinaitwa destiny signature. So ninakusaidia wewe kuweza kuanza kujiuliza, unapokutana na mtu unataka umwachie nini? Hivi vitu ni vitu ambavyo vinaanza kuempower wale watu wako ambao utaanza kukutana nao. Ukikutana na mtu, ile message anayokuandikia baada ya kuachana na wewe ni nini? Mtu anakuambia, "Ise, leo umeniitia moyo sana. Yaani leo najisikia kama vile nimetoka kanisani. Yaani nimejisikia vizuri sana, naenda kutimiza malengo yako." That's what we call destiny signature. Sorry, technology can be helpful but also very frustrating. Naomba tuende kwenye the next is kumbuka tumesema tunaanza ku package yourself for success. Kitu kingine cha muhimu ambacho itabidi tukiangalie ni strategic networking. Mara nyingi sana nimekutana na watu wakikwambia, "Mimi natamani sana kufanikiwa, lakini sina watu ambao naweza nikawaambia hiyo biashara." Sasa kikubwa cha kuangalia network yako leo ulionayo, je, inaweza ikakupeleka kule ambapo unataka kwenda? Hilo ni swali ambalo inabidi ujiulize. Ukiangalia kwenye network yako yote ulionayo, alafu ukachukua malengo yako ulionayo, utajiuliza, je, network yangu inaweza kunipeleka kule kwenye haya malengo yangu? If not, basi inabidi nianze kufanya strategic networking. Na strategic network ndio maana tukasema ni kunetwork kimkakati. Unajua kabisa malengo nilionayo, kuna watu nitawahitaji wanipeleke kule. Sasa unapo network itakusaidia kwenye vitu vingi. Inakusaidia kwenye kuongeza skills, inakusaidia kwenye kupata opportunities maybe za kushare biashara yako, inakusaidia kwenye kubuild reputation and brand. Reputation tunasema ni kile watu wanazungumza pale ambapo wewe upo. Brand inakupa thamani ya kitu ya wewe na kile kitu unachokifanya. Na mwisho kabisa tunasema pia kuna levels na networking. Unapo network kwenye event kama hii, utapata nafasi ya kukutana na watu ambao wamepiga hatua kubwa sana kwenye biashara. You'll see people like Wilbert, you'll see people the likes of Enos and other leaders. So una network na watu ambao wako juu yako ili uweze kujifunza makosa ambao walifanya kule walipofanya, wewe usiyarudie. Na ndio maana uko hapa, naomba ujipigie makofi. Sasa utapiga picha na some other leaders here. Kuna mtu atakuona umepiga picha na Wilbert, umeposti kwenye Instagram, akwambia, "Sasa hivi naona uko na watu wakubwa. Unachokifanya na mimi natamani naweza kukifanya." Una network na watu ambao wako level yako, unajifunza pia kutoka kwako. Una network na watu wa chini yako, maybe inawezekana ni followers wako, inawezekana ni fans wako ambao watakusaidia pia kukusapoti biashara yako. Sasa twende haraka haraka kwenye kuangalia. Tumeona kwamba kwenye networking kuna vitu ambavyo lazima tuweze kuanza kuviangalia. Una discover goal yako ni nini? Tutakuja kuzungumzia hapo mbele kidogo. Audience yako ni nini? Mimi binafsi nimeshajua kwamba audience yangu ambayo I'm comfortable working with are women, young professional women ambao wana malengo, wana ndoto kubwa kwenye maisha. So najua kabisa anything to do with a women event, maybe utanikuta niko pale na network. Maybe inawezekana ni kuchoose network activities. Sasa huwezi kwenda zote, lazima uangalie zile za muhimu ambazo kwako zitakuwa ni your cup of coffee. But lazima uplan approach yako. Inawezekana ukawa na business card zako, inawezekana ukawa na flyers zako ambazo unajua kabisa nikikutana na mtu hivi ndio ninavyoanza kuweza kumapproach. But it's very important to evaluate results. Unajua usiwe mtu unaye networking, networking, networking. Lazima ukae chini ujiulize, kwa sababu networking ni muda, ni pesa. Sasa hivi ninavyo network, ninavyoenda kwenye events, ninavyokutana na watu, je, zinanisaidia? Mimi binafsi nikiangalia naona zinafanya kazi kwangu. Why? I have so many leaders ambao leo hii nimekutana nao simply because of networking. One of my very first leaders ambaye she has built a very big organization anaitwa Dominica. I met her through Social networking event ya physical. I smiled, she smiled back. I said hello and that was it. Wanasema the best way ya kuanza kuconnect, smile and say hello. Say hi. Simple. Hapo ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanyaje, unaweza ukaanza connect. Sasa kwenye last point kwenye hii party ni unaanza ku maintain zile, unajua unaweza kuwa umepata network za watu, lakini jinsi gani ambavyo unaweza kuzi maintain. Share strategic activities. Na unajua unapopata hao watu wako wa muhimu sasa ambao unaanza kushare nao biashara, si lazima uanze kuwatafuta kila siku. Unaweza ukaanza kushare nao vitu ambavyo ni vya muhimu vichache. Inawezekana ukawa una strategic compliment. Mi mara nyingi sana naitumia. Nina mtu ambaye ninamfocus kuweza kumshirikisha biashara yangu, nimemuona kwenye social media anaposti vitu vya maana, naanza kumpa comments, compliments positive, na nakuwa very strategic. Si comment kila saa, sijui mkuu umetisha sana. Kila saa, hiyo imeenda hiyo, hiyo imeenda hiyo kiongozi. Yani no, I'm very strategic. Sio, don't bring uchawa. Punguza uchawa, kuwa very strategic. Na unapoanza kucomment, kuna watu ambao wataanza kukunotice kwa sababu uko very strategic, unatoa compliment nzuri, inawezekana akakutafuta, inawezekana akaku check inbox. So that's easy way ya kuanza kucomment. Lakini pia unaanza kudisplay your achievements in a very humble way. I say, namshukuru Mungu kwenye ile biashara niliyokuambia nimepata opportunity ya kuanza kumove position. Inawezekana nimesafiri kesho kutwa, next year nimepata opportunity ya kwenda Dubai na wafanya biashara wangu wenzangu, lakini nashukuru sana kwa sababu na wewe pia umekuwa mchango kwenye ninachokifanya. Hapo anaanza kupay attention vizuri sana kwa sababu anaona umeconnect mafanikio yako pamoja na yeye. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni unaweza ukawa part of their success as well. Events zao, labda umemwona mtu ameachieve kitu, amepata kitu kizuri, amepandishwa labda yeye cheo, amepost Instagram, ame achieve maybe a master's degree, a PhD. Unaweza ukampongeza, andika message nzuri sana ya kumpongeza. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaanza kukuleta karibu na hao watu wa maana. So hiyo yote itatusaidia. Piga makofi jamani, ukijisikia. Naomba tuchangamke kwa sababu vitu ambavyo tunaenda kujifunza hapa ni vitu ambavyo vimefanyiwa kazi na watu, matokeo mazuri sana. So in the next 30 days za mimi pamoja na my brand new distributor, hapa tunaanza kutengeneza ile vision. Wanasema vision is seeing a bigger picture out of your current situation. Today, yes, I met you. You are struggling, hauna kodi za nyumba, it's not you. Natoa mfano. Inawezekana ni ada za watoto shule, inawezekana upo kwenye minyororo ya madeni. Unajiuliza mimi nitatokaje kwenye madeni? Yes, but I'm giving you a bigger picture. Where do you see yourself in the next 5, in the next 10 years? Usiangalie situation ambayo unaipitia hapa leo. So hivyo vyote tunaanza kuvicreate siku 30 mpaka siku 60 ya mimi ninapoanza kufanya kazi na huyu mtu. But I'm also showing you that I believe in you. Rohini, I believe in you. I know you can do it. I know you have amazing potential. Let's go. So nakuamini, kwa hiyo naamini kabisa tutaweza kufanya kazi pamoja. I'm bringing the passion. Unajua it's all about passion. Kuna mtu mmoja alisema usifanye biashara kama wazee. Wazee ndio wale watu wanapita hivi, wamechoka saa zote, wamenyong'onyea. No, no, no. You are working with your head up. You are excited. You are passionate. Hata 4cc hauioni inakujaje, but you work high kama vile a sapphire manager. Piga makofi jamani. So unaanza kuleta zile passion, lakini pia tunaenda kuintroduce first step to manager. Ni wangapi tumeshawahi come across First Step to Manager? A manual inaitwa First Step to Manager. Ni wangapi tumeshakutana nayo? Wachache sana, maybe 40%, 50%, 60%. Jipigieni makofi. So Forever tuna an amazing global tool tunaita First Step to Manager. First Step to Manager. Kama uko hapa nimeona like 40% of people are not exposed into First Step to Manager. Hatujawahi labda kupata nafasi ya kukutana nayo. So unapokuwa na your First Step to Manager ni tool ambayo imekuwa identified na Forever duniani ya kukusaidia wewe kukuongoza kwenye safari yako ya kwenda manager and beyond ya Forever Living. Na hii tunasema ni it's a fresh tool, it's very exciting. Ukiipitia kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unaanza kujifunza. Mimi kuanzia siku ya kwanza na share na mtu an opportunity.
Is a prospect, a brand new prospect. Nampa, nikimaliza presentation yangu namwachia First Step to Manager. Kwa nini namwachia First Step to Manager? Anaanza kuwa exposed kwenye nini ambacho kama ataamua kufanya hii biashara ataenda kukipitia. So it's a very simple tool. It's a very simple tool na ni rahisi sana kuitumia. Hata wewe unaweza ukaisoma ukaenda kufanya zile activities na ukagrow kwenye biashara. Inaanza kukuintroduce kwenye habits. And let me tell you, ladies and gentlemen, brothers and sisters, there are habits ambazo lazima uziembrace kama unataka kufanikiwa kwenye hii biashara. Hard working, inawezekana you must put your time and effort. Hawezi kuniambia unataka kufika kwenye levels kubwa without consistent time and effort. I can tell you 3 to 5 years. If you want to build a massive business like Enos's business, unahitaji kuwa na consistent ya muda mrefu. You need that focus. You follow one cause until success. So tunaanza ku create hizo discipline. I like Brian Tracy discipline, definition of discipline. Doing what you know you should do when you know you should do, whether you feel it or not. So whether you feel it or not, kwenda kwenye presentation Tegeta, you just have to go because that's discipline. So with First Step to Manager inaanza kutupeleka kwenye habits ambazo zitatusaidia sisi kuweza kuwa consistent na kuweza kubuild that Eagle Manager business and beyond. It's duplicatable. Kuna mtu mmoja duniani anaitwa Randy Gage alishawahi kusema, "Do not ask if it works, ask if it duplicates." Sasa kile ninachokifanya, will it go into the fifth generation? Will it go into the 15th generation? Is it going to the 12th generation? Maybe inaenda kuwa diluted, but with the first steps to manager, ita make sure kwamba kila kitu kina arrive at point. But again, we are going into our why. Our why. Wanasema you need to identify what's important to them. It is not what is important to you. Yes, I know you love traveling. Yes, najua unataka kulipa madeni yako, una challenges in life. Yes, I know. But what is important to your distributor? You need to sit down. And I like one of the top leaders, South Africa alishai kusema, Nkobile alishai kusema, you need to have a bag of whys. Unahitaji kuwa na bag na ndoto nyingi kubwa, na the moment unapo achieve zile ndoto zako, umeachieve moja goals zako, go to the next one, because unapoenda kwenye next goal inakusaidia kuweza ku still ku remain excited, energetic and with the focus and discipline. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Simon Sinek alishawahi kusema kwamba all the great leaders have why and they start everything with why. Kwa sababu the moment unapo identify why, the how is very easy. When the why is strong, the how does not matter, brothers and sisters. So I already have my why. Why is my why of doing business? Namshukuru Mungu, I sat down with my leader ni wakati naanza biashara. Niliandika malengo yangu, my goals, short term and long term goals. Na namshukuru Mungu, all of my short and long term goals ambazo nimekuwa nazo kwenye maisha yangu nimeshaweza kuziachieve. So tunaenda kwenye, thank you so much Nadia. So tunaenda kwenye the first page pale ya our First Step to Manager. Our first page pale inakuonyesha your goals na ambazo sisi Forever tumeweza kuzigawa sehemu tofauti tofauti. Tumegawa our personal goals, family goals and business goals as well. Mimi I personally spend a lot of time. Natumia muda mwingi sana ninapokuwa na mtu mpya kujua malengo yake. Na sometimes akihitaji kulia, namwambia lia, mimi niko hapa kwa ajili yako, nitakupa handkerchief. But just cry. Kwa sababu I want them to connect, emotionally connect with their goals. When people connect with their goals, jamani, come sun, come rain, changamoto kwenye biashara zitatokea, but they will still be there because wana emotional connection na malengo yao. So tunazungumzia malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na kuna need na kuna wants. What do you need? I know that you want to drive a brand new car, but what do you need now? Do you want, maybe inawezekana kuna kitu kinakunyima raha. Unajua, na kuna vitu ambavyo vinawakosesha watu raha, ni vitu vidogo vidogo sana. Inawezekana kitu cha 500,000 tu. Inawezekana kuna mtu juzi alinipigia akaniambia, ni mimi Mtoto wangu natamani shule awe anafanya anafuturu shule, lakini sina uwezo, naomba unisupport. Ukiangalia ni hela kidogo sana, maybe 50,000 tu. So inawezekana kuna vitu ambavyo you need them now. So my goal, my duty is to help you between now in the next 3 months, 6 months, 1 year, uweze kuachieve kile ambacho unakihitaji sasa hivi. I know brand new car will come, a brand new house will come, but what do you need right now? So let's go to the power of 4cc. Sasa tunaanza kukuexpose from the very beginning, kuanza kuelewa what is 4cc. Now the 4cc in the foundation, I won't go into details kwa sababu ya muda, lakini nitakuambia tu kwamba hii ndio discipline ya biashara yako, ndio foundation ya biashara yako. Leo tuko hapa, hata ikitokea tetemeko la ardhi, hii nyumba haiwezi kudondoka. Kwa nini? Kwa sababu the foundation is very strong. Just the same kwenye biashara yako, your 4cc is the foundation. Na hapa nitakwambia I will support you, I'll give you my all, but only if ukielewa 4cc na ukai maintain on monthly basis, month in, month out, you'll be surprised on the support you'll get from me. But you need to embrace your 4cc. My sponsor in business is here today. Mimi nilijoin biashara yangu, I remember it was end of the month, almost kama tarehe 27, 28. Na by then over 10 years ago tulikuwa tunafungaga mwezi tarehe kama 3 hivi, tulikuwa tunapewaga grace period by then, many years ago. So I remember joining to tarehe 27, 28 hapo, and I did my 4cc the first month in my Forever business. Thank you. And let me tell you, brothers and sisters, let me tell you, and he is here today, he will tell you, I have never missed my 4cc 15 years later. Wenye wivu tu ndo hawapigi makofi. So the power of 4cc. So tunakaa chini tunaanza kuuliza, do you know anybody who is open-minded? Do you know anybody who is a good communicator? Do you know anybody who is reliable? We need to write them down. Kuna mtu nilimuuliza hivyo akasema namjua. So you write them down. Tunaanza kuput our 5 people na nitakuwekea pale. Kwanza kwenye 4cc tunaanza kuiconnect. Na kumbuka umesha share na mimi malengo yako, tutaanza kuiconnect 4cc na yale malengo yako. Umesema at least nataka nianze kutengeneza 1 million in the next few months. So I'll show you by doing your 4cc unaweza ukapata not only 1 million and above. So now connect the 4cc with your goals ambazo tumeweza kushare awali. So we are going to the power of 5 people. Now when I speak about 5 people, ladies and gentlemen, sizungumzii distributors ambao wamejoin. I'm not speaking about IDs. I'm not speaking about hao watu wamekwambia na join, nimeanza na combo. You are excited about that. I'm speaking about key people. And when I talk about key people, nazungumzia watu ambao they are showing up in events. Kama wewe ambaye uko hapa leo unaweza kukuita you are a key person. Una show up. You are doing your 4 CCs. So unafanya vitu ambavyo you are coachable. Unafanya vitu ambavyo tunakusaidia hivi kusaidia kuweza kukua katika biashara. So tutawaweka into names. I have my 5 people pale. I have Roin, I have Kamin, I have Bindia, I have Naja pale. Okay, so ninaweka my 5 people pale awaone these are our 5 people ambao inabidi tuanze kufanya nao kazi as soon as possible. And hawa watu watano hawa, jinsi gani ambavyo we can show them how to embrace 4cc. Kumbuka nimesema awali, it doesn't matter if it works. What matters is it duplicatable. So I'm able to do my 4cc. My team, are they doing their 4ccs? So it goes, baada ya kwenda kwa watu watano, tunaendelea kuonyesha sasa vitu gani ambavyo tunaanza kuvifanya with these 5 people. Sasa timu imeanza kuwa kubwa, lazima kwanza uanze kufikiria ku create your own personal group. Inawezekana umeshaanza kufika level ya supervisor. Mimi the moment unapofika supervisor, you need to have your own group. Kuna mtu akaniambia, jamani, mimi watu sasa hawaniamini, wanakuamini wewe, wanakusikia. Nikamwambia no, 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 they will believe. Create your group. Create your group kwa sababu you are a leader, you are a supervisor. And the duty of supervisor is to supervise your people. So ume come out, search the name, connect na jina la group yako, create your own, una name, una create your own WhatsApp group, una bring their values. Kuna vitu ambavyo wewe unaviamini. Inawezekana labda unaamini kwenye kuamka asubuhi na kuwasalimia, Kuwatumia maybe a power for a motivation. I like sending motivations. I like sending prayers. I'm a very spiritual person. I believe that's my values. Kwa hiyo thank you. So hivyo ni vitu ambavyo mi binafsi ninaviamini. So ni rahisi sana kuweza kuvishusha. Wewe pia una vitu vyako ambavyo unaamini kabisa kwamba hivi ninapomsaidia mtu, ninapomintroduce kwake vitamsaidia kuweza kukua katika biashara. Consistent, that's the key. Tutaizungumzia, lakini the secret ya kuendelea kukua, kufanya hivyo vitu, sio kufanya tu leo na kuacha, lakini kuendelea bado kujifunza zaidi na zaidi. We are introducing a business cycle. Tuko pamoja jamani? Naomba nisikie makofi kama tupo, au mguse jirani yako, unaweza kuta amelala. So tukiangalia our business cycle imezungukwa na kitu kimoja cha muhimu sana pale katikati, na tukasema we bring a bag of whys. Our reasons, sababu zetu. Mimi ukiniuliza why am I still doing this business to date, I will tell you because of my whys. I still have dreams and goals. So tutaipitia na tunasema mafanikio yako kwenye hii biashara yataenda kwa spidi ya kasi sana endapo na wewe utakuwa una spidi ya kuweza kuimplement that cycle. So we are going into creating a list. Na mimi I'm very strict. Ambao wamefanya kazi na mimi watajua with name of list. Naamini mafanikio hayawezi kuja without a name of list. That's what I believe. Nimefundishwa hivyo na kiukweli siwezi kufanya kazi na wewe without bringing a list. There is a lady akaniambia mimi sina watu, nikamwambia no, no, no. Kabla hatujakutana into our next meeting, I need a list. Na hii ndio homework ambayo nakuachia. Tutaandika pamoja, lakini ukiondoka kama homework yako, nataka uandike unitumie majina niyaone. So unaanza kuwa profile wale watu wako kutokana na jinsi ambavyo mnataka kuanza kuwashirikisha biashara. But tumezungumza pia mara nyingi sana watu wanakuwa na fear atajoin kweli. Tunasema pia do not prejudge. And then tuna introduce edification. Edification ni term kwenye network marketing inatumika tunaweza kama kumsifia mtu wako ambaye your sponsorship line. Na again Rangi Yeji alishawahi kusema kwamba ukiona mtu ana struggle into network marketing business kuna mambo mawili. Inawezekana is speaking to the wrong people au is failing to edify sponsorship line. Mimi hapa leo hii nikazungumza na mtu wangu, alafu nikamwambia kuna kiongozi wangu ambaye amenishirikisha kwenye biashara, ni mtu ambaye amefanikiwa sana, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, na moyo wake wa kusaidia watu umemfanya sisi pia tukafanikiwa, na wengine wengi wameweza kufanikiwa kwenye biashara. Na huyu mtu mimi nitakupa nafasi ya kuzungumza naye. Ukijoin biashara, nitamwomba aweze kushare na wewe tips mbili tatu ambazo zitakusaidia na wewe kuweza kujenga biashara. Enos akimpigia, jamani, mimi all the people ambao nimewaambia hivyo wanatetemeka. Kuna mtu akaniambia nimeshindwa kupokea kwanza, nimebidi nikuulize nitamwambia nini. Anatetemeka na anaweza kuongea naye chochote, hata kama alikuwa anasuasua kwenye kujoin biashara, akajoin biashara. Simply you have edified your sponsorship line. Unaenda na prospect kuongea, maybe inawezekana ni prospect mentor wako uko pa. Sometimes unakuta unamuedify prospect kuliko unavyomuedify mentor wako, kiongozi wako kwenye biashara. Yaani unamwona huyu BOT yupo, I see ana position kubwa huko BOT, ni balaa. Unampa mbawa prospect, lakini sijasema usimsifie prospect wako, but it's very important you speak positive about your mentor, about your mentors in business. They will tell you, mimi huko mataifa, mimi huko watu wanasema, you are mentor, we know him, tunamjua vizuri sana. I always speak about him. So it's very good ukaweza kumwongelea kwa sababu unahitaji kumtumia kwenye biashara yako akusaidie kukua kwenye biashara. Maybe tutazungumza in details next time kwa hiyo point. Lakini sasa tuna message ambayo tuna introduce kwa watu wapya. Ile list ambayo utaiandika, mimi nitakusaidia, kiongozi wako atakusaidia kuweza kutuma message ambayo itawasaidia kuweza kuwafikia. Na kwa haraka haraka inasema, habari Ana, nimekutana na project nzuri sana, inahitaji watu open minded wanaopenda maendeleo kama wewe. Umeshamwambia pale na yeye anapenda maendeleo. So nimekukumbuka, mimi ni mgeni, ila kama utaniruhusu naweza kumpa kiongozi wangu namba yako, atakupigia na kueleza zaidi. Asante. So having said this, Very few people will say no. Watu wengi sana they are more likely kumwambia mpigie. We set appointment, tunaanza either it's online or it's offline, tunaanza kuintroduce biashara. Sasa kitu kimoja ambacho mimi nitasema when it comes to list, inawezekana umemweka mtu kwenye list, inawezekana umeongea naye, and so many people give up because of their no's. Yani sio kwamba hujafanya, umefanya, lakini mtu wa kwanza no, mtu wa pili no, mtu wa tatu no. It is so easy to give up. Mimi wakati naanza hii biashara, kiongozi wake Enos, upline wake Enos alinipaga zawadi ya kitabu kinaitwa Go for No. Wakati naanza biashara nikiwa mgeni kabisa, and maybe aliona excitement yangu kwenye biashara, akasema sasa huyu ngoja tumpe kitabu kitaweza kumsaidia. Kinasema Go for No, kitafute hicho kitabu na wewe pia kitaweza kukusaidia. So the point is, unapomuona mimi ninapomspot an open-minded person and I know for sure nataka nifanye kazi na huyu mtu, atakaposema no kwangu does not mean no forever. Na nitakachomwambia nitamwambia naomba kama utaniruhusu, you are a very open-minded person, you are such an amazing lady and I would love to work with you one day. Naomba kama utaniruhusu nitaendelea kukutumia vitu ambavyo naona vitakusaidia, vitakujenga. I want to continue adding value to you kama utaniruhusu. And then when the time is right, wewe mwenyewe utaamua kujoin me or not. Lakini as long as ameniruhusu bado kuendelea kushare naye anything, na uwezo wa kuendelea kushare, na muda wake ukifika atajoin biashara. I have a lady who is in the house today. I met her last year. Nakumbuka hapa ni muhimu sana kuweza kuembrace product launch. Tuna watu wengi sana hapa kwenye hii biashara, kwenye wako hapa ndani walijoin biashara kwa sababu ya product launch. Walikuwa introduced kwenye product launch. Lakini pia tunaanza kuidentify niche. What is your niche? Maybe next time sijui Wilbard ametufundisha, atapata nafasi ya kutufundisha kuweza ku go into details about niche. What is your niche ili uweze kutembea nayo. Tunaanza kujifunza invitation skills. Kwa sababu hizi ni skills ambazo wewe umefundishwa, unajua jinsi ya kupiga simu. Hello, oya, unasemaje? Hivyo ndio jinsi unavyopigaga simu. But remember, you are starting to carry yourself in a very professional manner. You are a professional networker. So you are carrying yourself professionally. Sio kuanza kupiga simu kuongea maneno ya ajabu ajabu kwenye simu. No, no, no. So tutaanza kupita kwa pamoja, utapiga simu, nitapiga simu ukiwa pembeni yangu, utasikia, but you bring the consistent. Sasa mtu ameanza biashara. I remember this lady last year.
Kanitafuta mimi niko njiani, tulikuwa tunatoka kwenye managers convention last year. Ananiambia, "Isee, niko ready kuanza biashara." Nimefika Dar, nakumbuka the next 2 days nimeenda Bagamoyo kuweza kumlaunch. Na watu wako unawalaunch within 48 to 72 hours. Zile wiki ile ndo ameanza biashara. Inawezekana ukaanza kuintroduce a high flyers meeting. Kuna watu wengine maybe ambao unaanza kufanya nao kazi, watataka kufanya meeting zao wenyewe, either ni nyumbani au ni ofisini, lakini kuna meetings ambazo zinaendelea. Unaanza kuintroduce business presentation. Kuna business presentation kama uko Dar es Salaam, kila Jumatano kuna kitu tunakiita jambo letu linaendelea kila Jumatano saa 7 mchana, kila Jumatano without failing, Tanzanite Park. So unaanza kuintroduce kwenye Zoom offline. Inawezekana ikawa kila Alhamisi au you have your personal Zoom meetings na managers wako. So hizo zote hizo zitakusaidia kuanza kumfanya yule mtu naye aanze kujifunza, and within no time ataanza kusimama mwenyewe. Remember tumezungumzia about our five key people ambao ni independent. Within no time now wanaanza kuwa independent leaders na kujenga biashara zao. Sasa huko kote kwenye orientation umeanza kuintroduce Biashara Plus. Mimi I don't want niko in the middle of one to one nakuta five missed calls za mtu ananiuliza bei ya garlic thyme, bei ya multimaka. Unajua uhisi kuna amepata emergency nini? Seven missed calls. Eti leader, multimaka bei gani? And you have Biashara Plus. So we introduce Biashara Plus from day one. Unajua price zako, bei ya kununua, bei ya kuuza na vitu vingine vinavyofanana hiyo. Create your presence on social media. It is not about I'm looking for five people. I'm looking for five people. Watu watasema miaka 5 forever hujawapata tu hao five people. Add value. Kuna vitu unavyoanza kuvifanya, kuna vitu utakavyoanza kuviposti. Every post, is it adding value? Ujiulize, hii post inayoposti hapa leo watu wanione tu nimevaa suti ya cream, nimependeza, au I'm going to post but I'm adding value in their lives? Every post you post on status, does it add value? Hicho ni swali ambalo unabidi uanze kujiuliza. So una create presence yako social media, a little bit about your lifestyle, a little bit about your family. It should not be too much. A little bit about your values, what you believe. Hivyo ndo jinsi ambavyo unaanza kuconnect na watu taratibu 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 taratibu. Sasa tunapozungumzia social media, speaking about that, kabla sijaendelea, we have our guru here, Wilbard, nadhani tumemsikia. Kuna vitu mentorships ambazo zitakusaidia. Kile ulichokusikia hapa leo ni kama moja ya 100. So connect na watu kama kina Wilbard ambao wanafanya vizuri sana kwenye social media, wakusaidie kuweza kuendelea kujifunza. So we are going into 7 days plan, 7 days plan. Na there is a wise person alishawahi kusema kwamba yani usipo failing to plan, yani kwa kweli wanasema kwamba respect yourself enough to have a plan. Respect yourself enough to have a plan. Usipokuwa na plani, una tofauti na kama kuku amekatwa kichwa. Kuku aliyekata kichwa anakimbia kimbia mpaka kule, ukimkata anaenda mpaka Posta City Center. So usifanye kazi kama kuku aliyekatwa kichwa. You have a plan. Unaamka asubuhi, before you sleep, kabla hujalala kesho yake, una vitu sita at least ambavyo unavifanya in the next day. Sio ukae kama wale watu ambao wanaambiwa kesho kuna mahali tuna sherehe, nipo, lazima nakuja. Yaani wewe ni mtu ambaye una plan. Popote ukiitwa upo. So Jumapili, Sunday evening for me is best. To some people is Sunday morning, Sunday afternoon, maybe after church. But whatever it is, as long as ni Jumapili, ni siku nzuri sana ya kuplan your next week yako itakuwaje. So una tracker ipo bado tuna kwenye First Step to Manager, utaona kuna ile tracker ambayo itakusaidia kuandika activities zako ambazo unataka kuzifanya. Unaanza kuintroduce tough love. Unajua wanasema kuna kitu into business leaders lazima waweze ku embrace au kuweza kukiapply kwa watu, kinaitwa tough love. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa unambabysit mtu sana and then usimfanye awe kiongozi. Kila siku anakuita kwenye meeting zake, Yaani unashangaa mtu ameshafika level ya supervisor, assistant manager, ana uwezo wa kusimama mwenyewe. Ameenda kufanya meeting chuo kwenye vimbweta. Kiongozi wangu, yani leo nina vichwa huku, yani ninakwambia professionals, naomba uje unisaidie. Kumbe ni meeting ambayo wewe mwenyewe unaweza kuifanya. So usipokuwa na tough life, tough love kumpa mtu, then siku zote atakuwa ni mtu ambaye anategemezi. Lakini mental toughness, kwa sababu gani? Challenges are there. Lazima utakutana na challenges. Sasa unaendeleaje kuwa strong despite of the challenges? Emotion intelligence. Na mimi nimeona watu wengi ambao wana uwezo mkubwa sana wameshindwa kwenda mbali kwa sababu tu wameshindwa kuwa mentally tough. I want you to know challenges will come. Challenges will come in your business. Expect that. Usipokuwa ukiwa na excitement tu, you are not mentally tough. You don't have the personal development. You don't have the mental emotional intelligence. Ni rahisi sana ku give up on your business. Hata kama umefika level ya manager, hata kama umefika senior soaring, we have seen big people with big titles in this business leaving their business simply because wameshindwa kuweza kuwa tough. So hata challenges zikitokea bado you'll still be there. So to sum up in that, tunazungumzia kuanza tumezungumzia mission statement tayari. You are working on your physical appearance. Mimi, this is what I tell people from day one. From day one. The way you dress, that's how people are going to address you. Brand yako inaanza kuzungumza from the way you dress. Inawezekana ukasema eti mimi nina hela gani hizo za kuvaa vizuri? Hizo hizo za mtumba. Kauka nikuvae. Safisha, pasi vizuri. From ironing, usmart wako unaanzia kuanzia hata unavyonyoosha vizuri nguo zako. Juzi nilikuwa naongea na mtu namwambia isee, yani she's a student, nikamwambia unavaa vizuri just like a working class. Akaniambia no, you told me. Siku ya kwanza tumekutana uliniambia dress the way you want to be addressed. Na nimeondoka nayo. She is here today, John Mary. So unaona kabisa mtu kuanzia siku ya kwanza anaanza kupendeza. Unajua kwa nini tunakwambia you need to look good? Unaenda nje kushare a multi billionaire company. Alafu wewe mwenyewe unaonekana like you need an opportunity. Eti I have an opportunity. Wakikuangalia juu mpaka chini. You are the one who needs an opportunity. Kama ni mwanaume, mikanda imeshaanza, mkanda ule umeshaanza kuraruka, utupe. Mwanamke, pochi imeshaanza kuraruka, iache. You need to get a new one. Ukijisikia kupiga makofi, piga tu. So you are also working on your character. Character. Ladies and gentlemen, character. Wanasema character is everything. You are here, you are looking forward for a spouse. Character. Huyo mpenzi wako huyo, kabla hujamchagua, look at the character. Character zao zikoje? Your business partner, your character. Character yako, my dear, it will take you far. Itakubomoa au inaweza kukujenga. Maybe inaweza ikawa topic for another day, but kuna watu wengi sana wameshindwa kufika mbali because of their character. Results, watu wanapenda kuwa associated na watu wenye matokeo. Usiniambia mimi nipo tu, ipo siku nitafanikiwa. Yes, but work hard. Kwa sababu watu wanataka kuona achievements. Ndio jinsi ambavyo binadamu walivyo, ndugu zanguni. Na it's a global thing. Maybe mtu ambaye ana mafanikio anakuwa respected zaidi. Na the same na wewe pia unapokuanza hii biashara, hebu jiulize nitafanyaje na mimi niweze kupata mafanikio. So tunaenda kwenye skills, na tukiangalia kuna skills kwenye network marketing. Eric huwa anasema kuna high paying skills. Unataka kuanza kupata vipato vikubwa kwenye biashara, to build a successful team. Kwa sababu let me tell you, family and friends, how you will never ever touch a profit share check, chairman's bonus check bila kujenga team. Never. Yes, you can be a supervisor. Unaweza ukamaliza supervisor, I've seen assistant managers, maybe you can try go manager. Yes. Chairman's bonus check. Kushika ile cheki kama ya NOC ile dola 300,000 plus, kama ile ya kwangu dola 84 plus. Thank you. Hata mtu mmoja alisema acha nizungumze, nijigambe katika Bwana. Amen. Lakini pia you can never go to car incentive without a team. So kuna skills lazima uanze kuziembrace. Unajifunza taratibu taratibu.
You are learning while you are doing. Mimi moja ya skills ambazo nilistruggle nazo sana is invitation. Is not invitation, is presentation. I struggled with that skill. Lakini namshukuru Mungu, I learned the hard way. Nilikuwa naitwa kwenye presentation nakimbia, siwezi kuzungumza. But here I am speaking to corporate leaders, business leaders, global stage and all that, kwa sababu niliamua kujifunza. So we are going to embrace the FLP 360. Na bahati mbaya sana kuna watu wengi wanajua FLP 360 is for managers. Mtu anakuambia subiri nifike manager ndio nianze kutumia FLP 360. Sasa ni pesa kidogo sana. Yaani ni pesa ambayo ukitoka hapo utaenda kula futari somewhere. Pesa ya weekend hata ikutoshi kumaliza weekend, inabidi uanze kulipia FLP 360. Na itakusaidia kuanza kuona your levels deep generations and generation, lakini pia kujifunza. Kuna vitu vingi sana, maybe Enos one day ataweza kutufundisha jinsi ambavyo inafanya kazi. Sasa kuna areas kwenye personal development. Jim Rohn alishawahi kusema formal education will make a living, but personal development will make a living. So kama ukiembrace elimu ya darasani itakupa maisha kawaida kawaida. But if you want to be an extraordinary person, utajitofautishaje in the crowd ambayo siku hizi there are so many maybe good people? Mimi nitajitofautishaje? The moment you start embracing personal development. Sasa personal development kwenye Forever tunakushauri iangalie kwenye areas tofauti tofauti. Network marketing industry in general, kuweza kuelewa network marketing, kuweza kuelewa Forever kama Forever. Leadership. Leadership is all about influence. So the moment I'm able to influence people, then I'm a leader. Mindset yako, you are working on your spiritual life as well. Lazima ujiulize kwa sababu they go hand in hand. Je, maisha yangu ya spiritual yakoje? Am I getting better au narudi nyuma kila siku? Your financials. Kama ikiwezekana, get a mentor, get an accountability partner ambaye atakusaidia pia kuweza kuwa better kwenye hivyo vitu vyote. So tunaangalia pia sources za personal development tunazipata wapi? Inawezekana kwenye vitabu. Siku hizi kuna vitabu everywhere, everywhere kuna vitabu na vitakusaidia wewe kuweza kujifunza. Mpaka wamachinga pia wanatembeza vitabu. So baadhi ya books for those of you who are writing, unaweza ukaangalia kama ni hivi ni vitabu ambavyo mimi binafsi nilianza kuvi explore miaka yangu kama 5 ya mwanzo kwenye biashara. Ukiangalia hivyo vitabu vyote hivyo ni vya muhimu sana sana sana. And the best way to do that, which I still do today, ni kuwa na book of the month. Book of the month. Hebu jiulize, tangu mwaka umeanza umesoma vitabu vingapi? Sasa hivi kama tuko mwezi wa tatu, at least unatakiwa uwe kwenye kitabu chako cha tatu at least since the year began. So ni YouTube, anza kuwa exposed kwenye YouTube channels. Kuna ya Forever Living, kuna YouTube channel ya Enos Salema. Go there, jifunze, zipo nyingi. I love the YouTube channel ya Southern part of Africa. Wilbard ndo aliniintroduce akaniambia wewe huwa unapita kwenye hii pages is amazing. Ya Forever Living Tanzania as well. So zote hizo zinakusaidia wewe kuweza kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. So tukiona pale unaweza ukaziangalia. Uwezi kuniambia kwamba unataka kukua kwenye let's say leadership halafu haumfuatilii mtu kama John Maxwell, the guru of leadership. Hawezi kuniambia you want to build your presence online alafu umfuatilii mtu kama Fraser Brooks, haumfollow mtu kama Fraser Brooks. So Eric Worre as well. Huwezi kuniambia unataka kuwa a guru in network marketing, you don't follow Eric Worre, you don't go to his YouTube channel, his social media pages kuendelea kujifunza on daily basis. So tunaenda kuintroduce kwenye Discover Forever is an app, a free app ambayo unaweza kuipata even today utakapoamua kuanza biashara. Unaenda kwenye, nilizungumza kuhusu Biashara Plus, unaweza kwenye FLP 360 tumeshaizungumzia events. Eric Worre anasema leaders are born in events. Viongozi wanazaliwa kwenye matukio kama haya. Na mimi event yangu ya kwanza I remember very well, na ndio iliweza kunitransform. I started becoming unstoppable. The moment nimeenda kwenye event nikaona people are coming from grass to grass, nimeweza kuconnect nao, kama wao wameweza na mimi pia naweza. Inawezekana ni events za finance, umeshapata pesa yako sasa, naifanyaje iweze kunizalishia pesa zingine?
Kuna mtu mmoja alishawahi kusema tumefundishwa jinsi ya kutafuta pesa. Kuanzia tunazaliwa tunaambiwa nenda shule, soma kwa bidii, pata maksi nzuri ili upate kazi ambayo itakusaidia kutengeneza pesa. Lakini hatujafundishwa hiyo pesa nitakapoipata naifanyia nini ili iweze kunizalishia pesa nyingine. Go to corporate events. You want to work with professionals. We cycle yako ni nyumbani, msikitini, kanisani. Maybe sana sana umetoka umeenda pale Tanhouse. Kuna maji ya Enos yanaekaga pale, umekunywa, umechukua chukua product pale, umeongea na akina Jofu, umechungulia chungulia dirishani, umesepa. Ndio hiyo. You have seen Forever in the picture ya pale Tanhouse. I'm so sorry, my dear. I'm so sorry kwa sababu ile picha pale uliyoiona ni kama 0.001%. You need to go out there and be exposed. So mi binafsi I have a personal mantra ambayo I believe in it. Wakati mi naanza hii biashara nilikuwa na so many doubts flowing through my mind, my conscious, my subconscious mind, and I was wondering, will I make it? Hivi nitaweza kweli? Na Kiingereza kingi, nimetoka kwenye event ambayo ilikuwa Kiingereza kilikuwa kingi sana. Sasa unajua ukiongea Kiingereza kichwa kinauma. So kwa ufupi ni kwamba jiulize, inawezekana na wewe uko hapa, you are excited but you are also nervous. I was going through the same. Now I want to tell you it is normal to feel that way. Ni okay kabisa. I was feeling the same. I was asking myself, will I make it? I don't know how to talk. What will people say? Even there are those people, what will people say? Kama uko, you are still into that era. Jamani, that era must be corrected today. Kwa sababu hata wao unaofikiria what will they say, they don't even care. Wana changamoto zao nyingi za kazi zao, za mahusiano yao, za ndoa, yani hawawezi kukumbuka wewe unafanya nini. So mind your own business. Drink lots of water and mind your own business. So tukiangalia mimi binafsi, after having all those doubts, nilikuja na statement yangu moja ya kujiambia, I can, I will, I must. Failure is not an option. I'll never be denied and I'll do whatever it takes to be successful. That was my motto 15 years ago and it's still my motto today. Kila siku nikisema I will never be denied. No matter what, no matter the challenge, I will never be denied. And I'll do whatever it takes to be successful. Jamani, nataka nikuache na statement moja ya muhimu sana. If you really want to do it, you'll do it. If you want to do something, you'll find a way. If you don't, you look for excuses. Sasa excuses zipo. Jane Lynch once said, do it like if your life depends on it, of which we know your life depends on this business. So me being a very spiritual person, naamini kabisa this 2025 is a year of plenty. If you believe with me, say you are oh yes. I believe 2025, we are going to take Tanzania into the international global maps. And our mentor is here today. Our captain Enos yuko hapa na sisi leo, anatusikia vizuri sana. Na kiukweli inabidi tuchukue hii map ya Forever ambao ni jitihada zako wewe na za kwangu za kupambana kuweza kuishi maisha ya ndoto zetu, kuweza kugusa maisha ya watu wengine ambao tumesema tukiondoka tunataka watu watutafute kwenye mioyo yao kwa sababu tumegusa maisha yao. With all that, we are taking Forever Tanzania to the map of global. Naomba kama wewe ni mmoja wapo ujipigie makofi ya nguvu sana, because we are going to agree today. Tunaenda kwa pamoja, sisi wote kwa pamoja kuamua kwamba this year 2025, come sun, come rain, come back order, no back orders, we really need to make it. Mimi naomba ujipigie makofi ya nguvu sana, because 2025, without doubts, you are going to make an amazing year ever. And having said that, na vyote nilivyovizungumza na vingine sijavizungumza, one thing I can tell you, you are going to be a leader wewe mwenyewe. You are going to develop leaders, not only leaders, but independent leaders.
I have somebody in my team, a manager. Mimi naweza kusema kwamba kwanza she joined the business hata mtaji alikuwa hana. Yaani ni wale sina mtaji, alipambana akaweza kupata mtaji. As we speak, she is going for Eagle Manager this year, 2025. And I can say she's one of the very independent leaders. She's there. Mimi kama naweza kufanya naye kazi, maybe ni 20 or 10% of my time, 10%. But she's one of the amazing independent leaders because ameweza kuembrace these things. Martha, she's there. You know, the Marthas are very hardworking. So kwa ufupi ni kwamba vyote hivi tunavyovizungumza hapa, the moment you decide to decide, ukiamua kuamua kuweza kuviembrace, kuvifanyia kazi na kukimbia navyo, success is just a matter of time. Mi naomba niwashukuruni sana kwa muda wenu, niwashukuruni sana kwa utulivu wenu, na mi namuomba Mungu awabariki and make 2025 a year of plenty. God bless you.
Wow. Naomba tumuongezee makofi mengine Blandina Njau.
That was powerful. Umetisha sana, umetisha sana. My leader, nobody can do it like you.
Thank you. Wow.
Mark my words.
If you have said it, if you have said it, imeenda.
Thank you. I mean it from my heart.
Thank you. Oh, thank you.
Thank you.
Thank you, my leader, my sufferer. Thank you, my love. Umependeza.
Yani, that was amazing.
Thank you.
Mike, eh? Thank you.
Ah, thank you so much.